Kimsingi TRA haijawahi kuwa na hofu na timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu, na hatujawahi kuwa na uoga wowote tunapokwenda kucheza mechi, kwa sababu lengo letu sisi ni kuwapa furaha Watanzania. Yaani kama ambavyo nimezungumza, hakuna Mtanzania ambaye anatamani kuiona TRA inapoteza. Kila Mtanzania anataka kuiona TRA inakwenda kufanya vizuri, tunaondoka pale yani na matarumbeta yetu, tunashangilia vigoma nini. Yani ndio Watanzania wanataka kuiona TRA ya namna hiyo. Hawataki kuona TRA inatoka pale tunasema mpira wa miguu na matokeo matatu leo wametumia nafasi. Hakuna Mtanzania anataka kusikia hizi stories za kwamba wapinzani wametumia nafasi. Kwa hiyo Azam ni timu nzuri, sawa eh? Na wana kocha mzuri Ibenge, na kuna kocha Anset Makiadi ambaye alikuwepo wakati huo timu inaitwa Tabora United. Na katika uongozi wake wakati anaongoza timu aliwahi kuifunga Azam FC. Kwa hiyo kesho kile kibao sasa kinakwenda kujirudia tena kwa wakati mwingine kama ambavyo kilifanyika wakati tuko Tabora. Na Azam nafikiri na wao pia wanaelewa katika mechi ambayo waliwahi kuokota dodo ni ile mechi ya kwanza ambayo ilichezwa wakati ule ndo TRA, I mean Tabora iko wakati msimu wao wa kwanza. Nafikiri kuanzia pale hawajawahi kupata matokeo mazuri au rafiki wanapokutana na hii timu. Kwa hiyo kupata kwao matokeo ambayo sio rafiki au matokeo ni mazuri, na Ftaro pia wana momentum nzuri kwa sababu wametoka kufanya vizuri, na hiyo tunawapongeza katika mechi ya kimataifa, wametoka kupata ushindi mzuri kabisa. Kwa hiyo tunaamini wana ile energy pia. Lakini tukiacha hayo yote, sisi tunakiangalia ni nini ambacho TRA kwa wakati huu tunataka kwenda kukifanya kwa ajili ya kuwapa zawadi wa Tanzania ambao siku zote wamekuwa wakiamini TRA ndio timu yao ambayo inawapa furaha.
Timu yako.